Na mwanadamu na ya kuelimishwa na Mungu. Wakati Nicodemus alitoka kwa Yesu, alitoka akijua ya kwamba nimejua siri ya kuingia kwa ufalme wa Mungu, nimefahamu siri ya kuingia kwa ukuu wa Bwana. Ni lazima niache dhambi, lazima nizaliwe mara ya pili, lazima niokolewe, lazima nibatizwe, lazima mienendo yangu iende kama Bwana, lazima nisimame katika njia za Bwana. Yeah. Jina la Yesu lisifiwe. Wakati alipokuwa akitembea, alitembea akijua ya kwamba kwa sababu Yesu alimwambia ya kwamba na akampatia mambo na ufunuo, akamwambia ya kwamba kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni mwili. Nasi tukazaliwe na roho, nasi mioyo yetu izaliwe tena, nasi mawazo yetu izaliwe, nasi wokovu wetu uzaliwe tena. Uzaliwe katika roho. Tumekataa wokovu wa kawaida, wokovu wetu upande katika kiwango kingine, wokovu wetu inuke kiwango kingine, tutoke kwa wokovu wa kawaida tuingie kwa wokovu utakaoshuhudiwa na mataifa, utakaoshuhudiwa na watu wengi, ya kwamba kuna mtu mmoja ambao huyo hata kana kwamba watu wameokoka, ndugu fulani huyo ameokoka. Jina la Yesu lisifiwe. Naona kama dakika zangu ndio hizo, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tukikaa katika hali moja, tukikaa katika njia moja, wacheni niwaambie watu wa Mungu, lazima tukae katika kiwango kingine cha kuhubiriwa ya kwamba tuache dhambi. Lazima tuondoke hapo kuhubiriwa wacheni dhambi. Lazima tukomae, lazima tuinuke, lazima tusimame. Wakati ambapo Nikodemo alimwendea Yesu, alijua ya kwamba mambo ambayo yanatokana kwa Mungu, lazima nikae kwa njia za Bwana, ndiyo nisimame kwa njia za haki. Bwana Yesu asipewe sifa. Bwana Yesu na asiinuliwe. Akajua ya kwamba hata kama nilikuwa mkubwa wa Mafarisayo, kuna mambo ambayo nimeyajua ambayo sikuwa nimeyajua. Kuna ufahamu nimeupata ambao sikuwa nimeupata. Siku ya leo ninaomba ufahamu mpya kwa maisha yetu, ninaomba ufahamu mpya kwa huduma zetu, ninaomba ufahamu mpya katika Injili, katika jina la Yesu. Oh, ninaomba ya kwamba Mungu akatufungue macho, oh, tukamuone, tukamutafute, akatusimamishe katika njia za haki, mienendo yetu ikaambatane na njia za Bwana. Jina la Yesu lisifiwe. Wakati ambapo Nicodemus alitoka kwa Yesu, alitoka akijua ya kwamba kusudi neno njema litoke kwako, lazima ukae kama Bwana, lazima nizaliwe mara ya pili, lazima nizaliwe mara ya pili, lazima nibatizwe. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Lazima nizaliwe mara ya pili ndiposa niweze kuacha mienendo mibaya. Lazima niokolewe, lazima nibatizwe ndiposa niweze kusimama. Hata kana kwamba Mungu alimwaminia kuongoza Mafarisayo, kuna kitu ambacho hakuwa amefikania, kuna mambo ambayo hakuwa amefikania, kwa sababu hakuwa amejua siri ya ufalme wa Mungu, siri ya kukaa kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikuwa mfalme, hata kama alikuwa kiongozi ama alikuwa nani, kuna mambo hakuwa ameyajua ya kukaa ndani ya Yesu, ya kujua siri za mbinguni ni nini. Ninaomba ya kwamba Mungu atupe hiyo neema ya kujua ufalme wa Bwana, ya kujua nyakati za Bwana, ya kujua kumwendea Bwana, ya kujua kusimama katika nafasi zetu. Glory to God. Yeye aliona ya kwamba maybe akiendea Yesu watu watamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Aliona ya kwamba watashindwa, hawa watu wanaongoza watashindwa, Huyu na yeye anaenda kwa mtu mgani? Huyu mtu amezaliwa juzi tu, mnasikia habari zake, amezaliwa juzi tu, ametupata tukiwa wakubwa hapa. Ni mambo gani anataka kuyajua? Lakini kwa sababu alijua lazima wazee wataongea, alijua watu wataongea, alisema nitaenda usiku, lakini mimi haijalishi ni mchana, nitaendea Yesu wangu, nitaendea Mungu wangu, sitazuiliwa na hali, sitanyamazishwa, nitaenda kwa Yesu wangu na nimwambie Yesu, nataka kukufahamu zaidi, nataka kukujua zaidi. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa sababu alikuwa anataka bado ukubwa wake uheshimike. Alikuwa bado anataka aonekane yeye ni mkubwa, lakini anasikia kuna kitu hana. Hata kama mimi ni mfalme, hata kama mimi ni kiongozi wa Mafarisayo, kuna kitu ambacho sina na kiko na huyu mtu. Hata kama ninaongoza hawa watu, kile ambacho wako nacho ndicho kile ambacho niko nacho, lakini kile kiko na Yesu. Oh, hawa watu hawana, mimi sina, nitamwendea Yesu nikipate. Akasema nitaenda peke yangu, nitaenda usiku, hata sitaki kwenda na mlinzi, nitaenda peke yangu niweze kujua ni kitu gani hiki ambacho kimebebwa na huyu mtu, kwa sababu hata kama mimi ni kiongozi, kuna kitu ambacho sina, kuna kitu ambacho sijapata na kiko na Mungu. Yeah. Ni kitu gani hicho ambacho hauna? Siku ya leo Mungu anakiachilia kwako. Neema ikashuka juu yako, ukapokea kile ambacho hauna, ukapokee neema ya kukuwezesha, ukapokee neema ya kusimama, ukapokee neema ya kutembea na kutangaza ukuu wa Bwana bila kuogopa. Yeah. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwema. Wakati alienda kwa Yesu, Yesu alimsikiza. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata siku ya leo Yesu angali ametega sikio lake, anataka kukusikia. Ni jambo gani hilo ambalo unataka kufanyie? Ni wapi hapo ambapo haujafika na ungetamani kufika katika mwaka wa 2024? Kuna kiwango ambacho haujapandishwa na unataka kukipanda. Sikio la Yesu bado amelitega, anataka kusikia kwako. Maandiko yanasema ya kwamba Nicodemus akaenda. Kwa hivyo na wewe siku ya leo ninaomba moyo wako umwendee Yesu, ninaomba mawazo yako yamwendee Yesu. Oh, enda kwa Bwana, ambia Bwana, katika mwaka wa 2024 ninataka kukutumikia kwa kiwango cha juu, ninataka kufanya kazi yako kwa kiwango cha juu, bila ya kuogopa, bila ya kunyamazishwa. Nitafanya na nitatangaza katika matendo yako, nitayasimulia bila ya kuogopa. Praise to name, praise the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu wa Mungu, lazima tukubali kukaa kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu ambao hatutaogopa, hatutaogopa. Nikiambiwa ya kwamba nitubu, nitatubu. Nikiambiwa ya kwamba ninyenyekee, nitanyenyekea. Nikiambiwa ya kwamba badilisha mienendo, nitabadilisha. Maana ni Mungu ananena, maana ni Mungu anasema. Wakati ambapo Nicodemus aliambiwa na Yesu, hata kana kwamba alisikia yale mambo yakiwa magumu na yakiwa mazito, kuambiwa ya kwamba arudi azaliwe mara ya pili, lakini kwa ufunuo wake akaona ya kwamba ni kuingia kwa tumbo la mama yake azaliwe mara tena, akaona ya kwamba ni ugumu, lakini Yesu akazidi kumleta hadi aingie ajue ni mambo gani Yesu anazungumzia. Na ndiposa Yesu anamwambia ya kwamba kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hivyo ni lazima angeelimishwa hivyo ndiposa aweze kuzaliwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima azaliwe na roho, lazima azaliwe, lazima azaliwe kwa Roho, huyo ni roho. Glory to God. Jina la Yesu lisifiwe. Siku ya leo ombi langu ni kwamba tuzaliwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuzaliwe na nani? Na Roho. Mienendo yetu iambatane na Roho Mtakatifu. Kunena kwetu kuambatane na Mungu, kwa sababu hatutaweza kupaa tusipozaliwa kwa Roho Mtakatifu, tusipozaliwa kwa neno la Bwana. Haitaonekana utofauti. Lakini tukizaliwa kwa neno, lazima tofauti itaonekana, lazima itaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda mahali, hata kama wanakula vitu zao, wakikuangalia hivi wanasema, "We, ai, wewe si mmoja wetu." Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu ndani kinanena, kuna kitu ndani kinakutetea, kuna kitu ndani kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Najua hivyo hata sisi hapa haiwezi kosa, kuna mtu ashaiambiwa, "We ndole wa hau." Bwana Yesu asifiwe. Haikosi kuna mtu ashaiambiwa hivi hivi, "Wewe si wa hapa." Kwa sababu gani? Kile ambacho kiko ndani yako kinaongea. Neno la Mungu liongee ndani yetu, wokovu wa Bwana uongee ndani yetu, matendo ya Mungu iongee ndani yetu. Kila mahali tutakaposimama, ukuu wa Bwana udhihirike. Kila mahali tutakapotembea, oh, neno la Mungu liheshimike katika jina la Yesu. Natangaza hivyo katika maisha yetu, natangaza hivyo katika wokovu wetu, ya kwamba itajulikana ya kwamba kuna watu ambao wamekata kauli ya kumtumikia Bwana, ya kwamba kuna watu wamekata kauli ya kusimama na kutangaza neno la Mungu mahali popote watakapoenda. Na ijulikane hivyo katika mji wa Kanjeru ya kwamba kuna kanisa ambalo linatangaza ukweli wa Bwana bila kusitasita, bila kuzuiliwa. Oh, katika jina la Yesu. Haijalishi maroho ya Kanjeru, haijalishi, haijalishi, lakini neno la Bwana litafikia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litafanya nini? Litafikia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu nimemaliza, mtumishi wa Bwana. Langu ni kwamba tukae katika njia za Bwana, tumtafute Bwana bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kumtafuta Mungu kwa giza. Asisitaki nijulikane ya kwamba nimeokoka. Mahali ambapo ninafanyia biashara yangu, ati hata mtu wa Mungu akikuja mahali hapale, ninakimbia sana nimfikie kwa mlango, asiingie ndani aniambie Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maybe nikisema amen, wale tunafanya kazi na wao wataniangalia washindwe. Ngai karemo honoku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wataniangalia washindwe, wewe hata wewe unakuanga umeokoka. Wacha ijulikane kila mahali utakapoenda ya kwamba unatumikia Bwana, ya kwamba umeokoka, ya kwamba umezaliwa na Roho, ya kwamba unashuhudia matendo ya Mungu, ya kwamba unatangaza neno la Bwana. Kwa sababu Mungu amekuita. Na biashara yake katika hii dunia ni kusaidiana kuangusha ufalme wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni wanajeshi wa kuangamiza kazi zote za ibilisi. Sisi ni jeshi la Mungu. Sisi ni jeshi la Mungu. Na usiogope kama wewe ni jeshi la Bwana. Endea Mungu kila wakati. Tangaza kila wakati. Usiogope kusema ya kwamba Yesu anaweza. Usiogope kusema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni Yesu, ambaye ukimwamini mambo yako yanakuwa sawa. Huyu jamaa anaitwa Nicodemus alijua hiyo, lakini hangeweza kuambia watu wake Mafarisayo ya kwamba kuna mtu mmoja anafundisha habari ya ufalme wa Mungu na huyo mtu ametoka kwa Mungu. Hangeweza kuambia.
Lakini ndani yake alikuwa anasikia, hata kama hawa wanasema, mimi ndani yangu kuna kitu ambacho ninasikia, hapana bado, hapana bado. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndani yetu ninaomba ya kwamba Mungu aweke dhamiri iliyo hai, ya kwamba sio kila mahali tutakapoingia na usikie uko sawa. Hautaingiana na watu wanatenda dhambi na usikie bado uko sawa. Wacha ndani yako usikie ya kwamba mimi si yuko sawa, mimi sijaridhika. Yeah. Kutoridhika ndio kulifanya huyu mjamaa aendee Yesu. Kutoridhika ndio kulifanya huyu mtu amwendee Yesu usiku, kwa sababu anasikia ya kwamba hata kama kuna semwa hivi, hata kama kunafanywa hivi, bado hatujafika mia. Yale mafundisho yanafundishwa na Mungu, yale mafundisho yanafundishwa ya ufalme wa Mungu, sio yale tunafundishwa hapa katika masinagogi ya Mafarisayo. Akasema nitaendea Yesu, acha mimi nijue peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kwako kusema ni mimi sasa nataka kujua, ni mimi sasa nataka kutengenezwa, ni mimi sasa nataka kusimamishwa. Hey, hapa ni kwako kutetea roho yako, hapa ni kwako kutetea wokovu wako. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Nicodemus alisema atatetea ufalme, atatetea moyo wake yeye pekee. Akasema hata kama wamelala, nimeenda kutetea roho yangu, nimeenda kutetea maisha yangu, nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aachilie hiyo neema, Mungu aachilie hiyo neema ya kutuwezesha kutetea wokovu wetu katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana watumishi wa Bwana, mbarikiwe sana kanisa la Mungu. Mungu awatende mema, azidi kuwabariki, na ninawapenda na ninanyenyekea ndani ama katika madhabahu nikiwashukuru watumishi wa Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo mmenipa. Mungu awabariki.